Naitwa Bernard Gerard Sahini, ni mkurugenzi wa Kilimanjaro Talent Sports Academy, akademi ya michezo ambayo inapatikana Moshi mjini, mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kwa sasa tuna branchi maeneo mbalimbali. Tunajihusisha na michezo tofauti tofauti ikiwemo mpira wa miguu, riadha pamoja na michezo mingine. Lakini kwa sasa katika riadha tuna wachezaji ambao wameweka kambi katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, lakini pia na mkoa wa Arusha, wakiliopo Arusha mjini. Na kwa upande wa football ndani ya Moshi mjini tunategemea kuanza mwezi wa 5 na tutakuwa na center hapa Moshi mjini, lakini tayari tumeshaanza football kwa upande wa wanawake ambao center yake iko Rombo, Kilimanjaro. Hiyo tayari imeshaanza na imeshacheza michezo tofauti tofauti na tunaendelea vizuri.
Tuzungumzie kuhusiana na kituo ambacho kinafanya kazi Rombo kwa upande wa wanawake peke yake tu. Kwa nini imekuwa Rombo?
Kwanza kabisa michezo ambayo ina katika kuinua vipaji unahitaji kuwa na mwalimu ambaye amesoma grassroots. Amesoma ukocha wa grassroots ili aweze kujua kwanza kujua vipaji, lakini pia aweze kujua namna ya kulea vipaji. Kwa hiyo Rombo tunaye mwalimu ambaye ana kozi stahiki kwa ajili ya kufundisha watoto na vijana. Kwa hiyo tumeanzia Rombo kwa sababu tulikuwa na mwalimu ambaye yuko na utayari. Lakini kwa nini tumeanza na watoto wa kike? Maeneo mbalimbali watoto wa kiume wamepewa vipaumbele na mpira wa mguu umekuwa ukijulikana kama ni kwa ajili ya watoto wa kiume na kwa ajili ya wanaume. Sasa sisi tumeenda na lile kundi ambalo limeachwa, ambalo kuna vipaji vingi sana vya wanawake ambavyo vimeachwa. Kwa hiyo tumeamua tuanze na hao kwanza kuionyesha jamii kwamba mpira ni kwa jinsia zote, lakini pia vipaji vya wanawake vipo vya kutosha kabisa kuweza kuendeleza mkoa wa Kilimanjaro katika football. Kwa hiyo tumeanzia Rombo na tutakuja katika wilaya nyingine, lakini pia kwa upande wa Moshi mjini tutakuwa ni tuko katika jinsia zote.
Pengine ugumu ulikuwa ni upi hasa labda kuweza kuwakusanya watoto, kwa sababu tunawafahamu namna vile jinsi ambavyo wazazi sio wengi wanakuwa na msukumo hasa kwa watoto wa kike katika swala zima la michezo, lakini ukitazama pia jiografia pia hata yenyewe kwa upande wa wilaya ya Rombo wengi wanazungumza kwamba mazingira yanakuwa hasa ni magumu. Mmeweza vipi ili kuweza kuwakusanya watoto wa kike na wakiwa wanafanya vizuri?
Kwanza kabisa zamani ilikuwa ni ngumu kwa sababu hatujaanza leo. Tulianza muda mrefu hizi harakati, zamani ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa kutokana na utandawazi wazazi pia nao wanaona watoto wa kike wanaofanikiwa katika football, wanaangalia wakina Aisha Masaka wanacheza soka la kulipwa na wachezaji wengine wa kike waliotokea Tanzania. Kwa hiyo wanajua kabisa licha ya kuwasisitiza watoto kusoma, lakini pia michezo inaweza ikawa ni fursa, kwa sababu sio kila mtu atapata ajira kutokana na kusoma. Kwa hiyo lazima wengine waende kwenye vipaji vyao, wengine lakini pia wakati wanaendeleza vipaji vyao hawatakiwi kuacha kusoma. Lazima wasome huku wanaendeleza vipaji. Kwa hiyo hatukupata ugumu wote kwa wazazi. Wazazi wana moyo, wazazi wana mwamko, wazazi wanawaruhusu watoto wao wa kike baada ya masomo na baada ya kuwasaidia wazazi kazi ndogo ndogo za nyumbani, basi pia waweze kwenda kufanya mazoezi. Kwa hatukupata ugumu wowote.
Hamkupata ugumu wowote. Kituo kina wachezaji takriban wangapi?
Kwa sasa tunao wachezaji wa umri wa kuanzia miaka 7 mpaka 11 ambao wengi wako shule ya msingi ambao ni zaidi ya 22, lakini pia tuna sekondari ambao wengi ni form 1 na form 2 ambao nao ni zaidi ya 22. Kwa hiyo kuna wachezaji zaidi ya 44 na wote kituo hakina hostel. Kwa hiyo wote wanaishi nyumbani kwao na wazazi wanasaidia kununua vifaa pale wanapoweza, na sisi pale tunapoweza tunachangia vifaa. Tunaendelea mazoezi katika viwanja mbalimbali pale Rombo mjini.
Tunashuhudia kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro timu za wanawake sio nyingi, ziko timu chache. Ukisema leo unaanzisha ligi pengine wanawake inaweza ikawa na timu nne labda ikaenda mpaka tano. Mmeshakuwa na timu tayari. Matarajio yenu ni yapi sasa hasa katika kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwainua zaidi vijana? Kitazama sasa hivi kuna ligi mbalimbali huwa zinakuwa zikiendelea pia kutokana na kwamba mkoa wetu uko nyuma, lakini ukienda kama Singida, ukienda Arusha wana ligi ambazo ni za kupandisha timu. Matarajio ni yapi sasa? Ni kuwa tuna academy na kuwauza vijana ma mnakuja kujipanga kwa ajili ya kuwa na timu?
Matarajio ya kwanza, malengo ya kwanza ni kuibua vipaji, kulea vipaji na kuvisaidia kuendelea. Kwa hiyo endapo kipaji kitakuwa kimeonekana na timu kubwa au academy kubwa, sisi tunatoa baraka zetu kwa wachezaji kwenda kuendeleza vipaji vyao. Lakini malengo ya pili pia ni kushiriki katika mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mkoa. Tungetamani mkoa wa Kilimanjaro uwe na ligi endelevu, lakini kutokana na jiografia lakini na hali ya uchumi wa vilabu vyetu na shule zetu inakuwa ngumu kushiriki, kwa sababu kwa mfano ligi inapofanyika Moshi mjini, kuna mtu kutoka Rombo, kutoka Same, kutoka Mwanga, unahitaji kuwa na nauli au usafiri wa kuwaleta wachezaji, malazi na matumizi mengine. Sehemu nyingi wanashindwa kumudu. Kwa hiyo inakuwa ngumu kushiriki. Kwa hiyo unakuta wanaweza wakashiriki sio zaidi ya timu 6 mpaka 8. Lakini maeneo mbalimbali zipo wilaya nyingi na zote zina washiriki ambao wangetakiwa kushiriki katika ligi ya wanawake.
Kwa hiyo ni malengo yenu sasa zaidi kwenye timu ni yapi sasa hiyo timu ya wanawake?
Malengo makubwa ni kushiriki ligi ya mkoa na kushinda ili tuweze kushiriki kuwakilisha mkoa wa Kilimanjaro katika ligi ya taifa na mwisho kabisa tuweze kuingia katika ligi kuu ya wanawake wa Tanzania.
Labda pengine wazazi ambao wako wilaya ya Rombo, watoto wamesema wako 22 na tunafahamu kwamba Rombo pia na yenyewe ni kubwa. Mtu anafanya fanya vipi mpaka anaweza kujiunga kwenye Kilimanjaro Sport Talent Academy?
Kwanza kabisa ni mtoto awe na kipaji cha kucheza mpira na awe anapenda kucheza mpira. Kwa yule ambaye ana mtoto au ana ndugu anaona kabisa huyu ana kipaji cha football, basi anaweza akaenda akaonana na coach, coach atamwalika katika mazoezi, ataweza kumwangalia na wakiridhika na mwenendo wake basi atamuingiza moja